Licha ya maneno kuendelea hapa katikati kuhusiana na masakata haya, watu kutekwa, kupotea katika mazingira ya kutatanisha, huku wengine wakiuawa. Sasa jana katika kongamano la vyama vya siasa ambalo limekuwa likiendelea kuzungumzia kuhusiana na masuala ya watu kutekwa, kupotea, kuuawa, limeibua sakata jingine tena la kuhusiana na watu kutekwa. Sasa walio wengi pia walikuwa wanaizungumzia kuhusiana na CCM kusema kwamba hii ni moja kati ya chama ambacho huenda kinahusika kwa namna moja ama nyingine, hususan kwenye haya masakata ya watu kupotea na kutekwa. Sasa ikumbukwe Emmanuel Nchimbi, katibu mkuu wa chama cha CCM taifa, alikuwa amezungumzia kuhusiana na hayo matukio ambayo yametokea na kusema kwamba kuna genge la watu ambalo limekuwa likijihusisha na kuweza kukichafua Chama cha Mapinduzi CCM, na CCM pamoja na serikali yake haihusiki kwa namna moja ama nyingine kwenye masuala ya mauaji, lakini pia sakata la kutekwa kwa baadhi ya viongozi wa Chadema na wananchi wengine ambao wamekuwa wakipotea katika mazingira ya kutatanisha. Sasa nitakukumbusha pia na kauli ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa mara baada ya kuonekana kwamba pia na yeye aliweza kushtushwa na hiyo kauli ambayo ilikuwa inaendelea huku mitandaoni. Kassim Majaliwa ambaye ni waziri mkuu, yeye alisema kwamba anashangazwa na kuona hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwa wadau mbalimbali wakiwa wanazungumzia kuhusiana na masuala ya utekaji, na akasema kwamba kuna kipindi ambacho huwa yanaibuka masakata kama haya kipindi cha uchaguzi, na akasema kuna nyakati fulani rais aliweza kumwambia kwamba aunde kamati ya kuweza kudhibiti haya matukio ambayo yamekuwa yakitokea katika kipindi cha uchaguzi, na kweli baada ya kuundwa kamati matukio haya yakawa yamekwisha. Sasa sielewi ni kwa nini watu wamekuwa wakitekwa kipindi cha uchaguzi. Sasa bwana, ni kusomee taarifa kuhusiana na hilo kongamano la wanasiasa likielezea kuhusiana na namna moja akiwa anazungumzia kuhusiana na demokrasia. Sasa mbunge wa Singida Magharibi Elibariki Kingu amesema hakuna mwanachama wa CCM anayefurahia matukio ya watu kutekwa na kuuawa, akisema matukio hayo yapo duniani kote. Ameyasema hayo Septemba 19, 2024 katika kongamano la demokrasia lililoandaliwa na Kituo cha Demokrasia Tanzania TCD, akisema kuwa dunia inapitia kipindi kigumu cha machafuko. Katika kipindi hiki panapojitokeza changamoto tunakaa pamoja na kujadiliana, tunatafuta suluhisho. Sina maana kwamba kuna mwana CCM anaweza kufurahia jambo la mtu kufurahi kuumizwa katika mazingira kutekwa na kumuua mtu. Amesema mazingira sasa yanafanana na wakati wa baada ya vita ya kwanza ya dunia na vita ya pili ya dunia. Amesema tumeshuhudia juzi pale Israeli wametekwa watu na kuuawa zaidi ya 1000. Nina takwimu, Uingereza peke yake wamepigwa risasi watu 109 tena na bunduki. Marekani wameuawa watu 48,000 kwa bunduki. Sijasema kwamba ni halali watu kutekwa na kuuawa, ila popote changamoto hizo tukae pamoja tujadiliane, sio kunyosheana vidole. Marekani juzi Trump amekoswa koswa na mauaji na ni mgombea urais. Uganda watu waliouawa kwa mwaka mmoja ni 4960. Ujerumani waliopigwa na kuuawa na bunduki zaidi ya watu 214. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekisema mbunge wa Singida kule kuhusiana na namna ambavyo watu wengi wamekuwa wakihusishia Chama cha Mapinduzi kuhusiana na haya masuala ya utekaji. Hebu ni kusomee comment za wadau mbalimbali wakiwa wanaelezea kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza mbunge wa kule Singida. Mtu wa kwanza sema kama wewe ni miongoni mwa watu ambao hawajawahi kumuelewa huyu mbunge, gonga like hapa. Mwingine anasema kwamba basi kama CCM na nyinyi hampingi watu kutekwa, mjitokeze tarehe 23. Mwingine anasema huu si alimteka na kumpiga vibaya kamanda wa Chadema jimboni kwake akaugua kichwa hadi kufariki. Hawa ni hayawani. Mwingine anasema hii sawa na mzazi ukikosa chakula nyumbani watolee mfano wanaokuwa hata Somalia na Ethiopia wanalala njaa, hivyo vumilia tu mwanangu. Mwingine anasema mimi mtu anapoliunganisha taifa na sisi waga simuelewi. Hivi una kuwaje na ujasiri wa kusema kutekwa, kuuawa hata kwingineko kupo, unakuwa na maana gani yani? Mwingine anasema kuna haja ya kutengana hadi kwenye mazishi ya ndugu. Akifa wa CCM wengine tusihudhurie, Hawa watu tukiuawa sisi wanaona kama kuuawa kwa kondoo. Mwingine mifano ya hovyo hovyo, sijui anafikiri anaongea na Mazilo Blains. Huo mfano wa Marekani wenzenu yakitokea matukio na wapata wahusika. Laiti semeni mmekamatwa pabaya na dunia inawaangalia. Mtu mwingine sema mbona wanatekwa Chadema tu. Mwingine sema kwamba kwa nini madaktari wa Mirembe huwa hawapiti Chama cha Mapinduzi kupima wanachama? Unajua wengi hawako sawa eh. Mwingine anasema kwamba kwani wawe wapinzani tu. Mwingine anasema mbona nyie wa CCM hamtekwi? Mwingine anasema wewe jamaa uaga sikuelewaki kabisa, tulia hapo Singida mjini atokee anaye kuweza akuchomoe. Mwingine anasema kwa nini wanatekwa wapinzani tu. Mwingine anasema kwamba kwa hiyo Bongo ni wapinzani tu ndo wanaopata shida na kadhia hii. Mwingine anasema kwa hiyo anataka kusema nini? Mwingine anasema subiri siku atekwe mwanao au wawe tena amwagiwe tindikali usoni afu ufuate utusimulie hizo ngojela zako. Mwingine anasema UVCCM Arusha aliwahi kutamba akaongea kikosi cha kudhuru kuumiza. UVCCM Kagera alisema wao ndio vinara na polisi wasitafute wanaopotosha. Mrisho Gani pia aliwahi kuwapa baraka vijana wa CCM wafanye fujo. Mwenyekiti wao asikitishwi, anashangaa watu kuongea sana kutekwa na kuuawa alikibao. Ungesema du, akili ndogo sana. Sawa, je, wahusika wanakamatwa tokea watu waanze kutekwa, nani akakamatwa? Je, aliyepotea yuko wapi? Mwingine anasema mimi na kupinga kiongozi, hawa wafuatao ni wana CCM wema na wanafurahia watu kutekwa, hasa wa chama cha upinzani. Lakini mtu mwingine anasema rejea kauli mbalimbali za viongozi wa CCM zinaonyesha uungwaji mkono na matukio haya. Mfano mzuri ni zile kauli zilizotolewa na mwenyekiti wa UVCCM Kagera kule, kauli za Tulia Ackson alipokuwa mkoani Mbeya. Mwingine anasema hata asiporejea kwamba hasemi wote watekwe au kuuawa, hoja yake na nia yake imeshaeleweka na yeyote mwenye dimbili ameshamuelewa. Mwingine anasema kwa hiyo hiki kichwa kina thibitisha kuwa polisi wa Tanzania haiwezi linda raia wake na mali zake. Lakini mtu mwingine anasema kwamba moja ya wabunge smart sana, lakini hapa anaharibia ndugu yangu, unafanya mchezo uhai wa watu kweli. Nilisema msitoe mifano ya kijinga, siku nikija viongozi wa chama wa CCM nao wametekwa itakuwaje? Ningesema mshamba tu huyu, CCM atamsimamisha mtu kama huyu tena, basi mmekula wachula. Ningesema wewe unaongea pumba gani bwana, hebu tuachie kelele, tunajua nani yupo nyuma ya haya yote. Ningesema mambo ya Marekani na UK hayatuhusu sisi wa Tanzania, tupambane na haya kwetu na tujiulize why one side ndio kuna hizi shida. Mwingine sema Kingu anataka kutuambia nini? Sisi Tanzania ni kisiwa cha amani, si ndivyo Kingu? Hayo ni baadhi ya maoni ya watu namna ambavyo walikuwa wameyapokea maelezo ya moja kati ya wabunge ambao wanapatikana kule Singida wakiwa wanaelezea kuhusiana na matukio ya utekaji.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.